Zaidi ya visima 200 vimechimbwa katika kijiji cha Bombey huko katika kisiwa cha Amu kutokana na changamoto ya ukosefu wa maji. Hata hivyo, wenyeji wanahofia mlipuko wa magonjwa eneo hilo kutokana na kuwa visima vingi vimechimbwa karibu na vyoo. Rahma Rashid ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wenyeji kijiji cha Bombey kisiwa cha Amu wanahofia mkurupuko wa maradhi kutokea eneo hili kutokana na visima vilivyopakana karibu na mashimo ya choo katika kijiji hiki. Hii yote imetokana na changamoto ya ukosefu wa maji ya Lawasco, kwani maji hutoka kwa juma mara moja, Jumamosi hadi Jumamosi, hali ambayo imepelekea wenyeji kuchimba visima kwa wingi.
Maji huko hapatikani kila siku, ikatulazimu kwamba tuchimbiwe visima, na visima ni kama hivyo ambavyo mnaona, choo na visima huwa karibu vimeshikana. Kwa hivyo si salama kwetu, ni basi tu. Kwa hivyo twaomba kama inawezekana tupate maji kila siku.
Kulingana na mazingira mabaya ya kimagonjwa, maradhi mbalimbali hutokea, sababu sasa mwingine amejenga nyumba hapa, mwingine hapa. Sasa tayari katikati yao kuna shimo la choo, upande wa pili kuna kisima. Hasa pale maji ya choo na kisima zikipambana zinakuwa ni virus. Virus ile inakuja kuathiri mwanadamu mpaka utasikia watu wana masukari, wengine wako na magonjwa fulani, na ile yote inatokana na mazingira hayo.
Kuna hofu ya chini kwa chini maji kuingia ya kisima ama ya choo kuingiana yakatangamana, na yakitangamana maji yale, ikiwa wewe kama binadamu utakunwa, utapata maradhi ya bilharzia, waweza pata kolera, waweza pata maradhi ya matumbo, kwa sababu ni uchafu wa kwenye shimo la choo umeingia kwenye maji. Na ukumbuke maji yale sisi hatu purify, tunakunwa tu vile vile sisi, watoto wetu na wanyama wetu.
Na ni shinikizo limeweza tu kutolewa kwa serikali ya kaunti ya Lamu inaongozwa na Gavana Issa Timamy kuingilia kati na kutatua tatizo la maji eneo hili, wenyeji waweze kupata maji ya Lawasco kila siku, hatua itakayopelekea wao kuvifinika visima vyao ili kuwadhibiti na maafa yanayowakodolea macho kwa mifugo wao na watoto. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.